Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi ya wali wa asumini, yani wali wenye maua kama ya asumini, yani jasmine flower. Na kwa mapishi haya tutatumia vitunguu ambavyo ndo vitakuwa kama hayo maua ya asumini, na ninatumia mchele wa basmati, lakini unaweza kutumia mchele wowote uliokuwa nao, na mayai ambayo sio lazima kama utapenda, chumvi na samli kidogo. Na hapa nimeshakata vitunguu vangu vyembamba vya mviringo kama hivi, lakini unaweza kuvikata utakavyopenda. Na nimetumia hii karatasi kupangusa kutoa haya maji maji ambayo nikisha kuyatoa vitunguu vangu vinakuwa crispy mara moja. Na nakaanga vitunguu kama unavyokaanga vitunguu vya biriani. Unataka viwe rangi ya tan, yani golden, kama ya dhahabu dhahabu, lakini sio nyeusi sana. Na hapo pembeni nachemsha mayai yangu. Okay, na vitunguu utakuwa unavikoroga kidogo kidogo kila baada ya muda, kwa sababu unataka viive sawa sawa, kila upande viwe vimeiva sawa, na usivifanye viwe vina rangi sana. Kama hapo ni tayari, mimi nimevitoa, nitavitia kwenye karatasi ili kutoa mafuta mafuta. Na nimekosha mchele wangu na nimeuroweka kiasi dakika 20 au zaidi kama unaweza. Na hapo na maji natia na chumvi kijiko kimoja na nusu, lakini utaweka chumvi utakavyopenda mwenyewe. Na napenda kuweka masala hizi nzima kama mdalasini, majani ya bei na hiliki, karafuu na star anise. Alafu maji yakisha kuchemka nimeweka mchele wangu. Na kwa mchele hutoupika sana, utaupika kiasi kiasi dakika 7 mpaka 8, hutaki uive kabisa, yani uive nusu tu. Na uwe mgumu kwa nje na mlaini kwa ndani. Kisha hapo utachuja maji yako yote. Na kama umehisi mchele wako umeupika sana, unaweza ukamwagia maji ya baridi hapo, kwa sababu mchele kama hivyo unakuwa bado unazidi kujipika. Ukiutia maji baridi utakuwa umesimama vizuri. Na wakati huu mimi napendelea kutoa hizi masala nzima, kwa sababu nilizitia kwa sababu ya ladha tu. Haya tayari, tukishakumaliza natia kwenye bakuli letu, au kama utatumia sufuria sio tabu. Huu wali ni rahisi sana na ni mzuri, yani una ladha kama ya biriani lakini sio na masala masala. Kwa hivyo nimetia na vitunguu vangu. Alafu tutatia na wali tena, ni mchele na nini inaitwa samli pia kidogo. Yani kitu rahisi na kitu cha mara moja, na wali mzuri sana huu. Na hivi vitunguu vimekaangwa vinaupa huu wali ladha kama ya utamu utamu, kama sukari sukari hivi. Kisha kuchanganya, mimi napendelea kufunika na foil, alafu nikatia ndani ya oven kwa dakika 25, moto wa 350 Fahrenheit au 177 Celsius. Lakini kama huna oven unaweza kuupambia tu kama kawaida, ukaweka makaa juu. Hapa baada ya dakika 25 wali wangu tayari na umeshika rangi nzuri. Na napenda kuweka mayai, lakini sio lazima, kwa sababu haya mayai nahisi yanafanya kama yale maua ya jasmine, zile rangi zake. Na wali huu sana unakuwa unaliwa vitu michuzi mikavu mikavu, sio michuzi ya maji. Mimi nimefanyia kuku ambayo inshallah nitaleta recipe, nitaleta video nikimaliza video hii. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar.